Naam, mpenzi mtazamaji, basi kabla niondoke studioni, ningependa tuzungumze jambo moja ambalo babu yangu zama hizo akiwa hai aliniambia. Mwanangu, kaa kitako hapa nikueleza jambo. Usishangae kwa nini nakuita mwanangu. Wewe ndiyo mjukuu pekee uliyebaki katika nyumba hii. Wengine wote na shughuli zao, lakini pia wewe nakuona uko na ndoto zako. Ni vizuri mwanangu, ila mbona nakuona unashikana na kila mmoja, hata watu usio na ukoo nao. Umefanya marafiki wengi na unajulikana na watu wengi sana. Wote ninapopita nasikia jina lako likitajwa. Wote hawa ni marafiki zako. Usiniulize kwa nini nakwambia hivi. Nakwambia hivi kwa kuwa watu ambao wanaweza kukurudisha nyuma, watu ambao wanaweza kumaliza katika maendeleo yako ni wale wale marafiki zako. Kwa hivyo basi, chunga sana na watu walio karibu na wewe, maana wengi wao hawaji karibu na wewe ili kukuweza kushika mkono na kusongesha mbele, lakini wengi wa wale marafiki wanaokuwa pamoja na wewe wanataka kusoma, uelewe ni kipi wanaweza kufanya ili kurudisha nyuma, ni jambo gani wanaweza kuifanya ili wakurudishe nyuma. Kwa hivyo basi, nakuacha na maneno, ni bora kuishi peke yako kuliko kuishi katika jamii ambayo unasema una marafiki na wengi ni mahasidi. Babu yangu nilipotaka kumuuliza anamaanisha nini, alichukua kifimbo chake na kutaka kuondoka, lakini alinigeukia tena akaniambia, najua unataka kufahamu kwa nini nimekwambia haya, ile ya tafakari, ila kwa sasa fahamu kipi alikimaanisha, ila hayupo tena kumwambia sasa nafahamu. Je, unataka kufahamu? Hapana, sitokwambia. Mtazamaji, ya tafakari. Naitwa Muye Moses Mwangi.